Habari mtazamaji wa Siz Media, it's Jabir Othman Jabir here, na hii ni Jumatatu nyingine tena ya kipindi chako adhimu cha The Bridge au Daraja. The Bridge ni kipindi kipya hapa kwenye Siz Media ambacho moja kwa moja kitakuwa kina kutoa katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Ikiwa wewe ni mjasiriamali, mfanyabiashara mkubwa, mfanyabiashara mdogo, au ni mtu tu wa kawaida unataka kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine, now we got you, kwa sababu hii The Bridge itakuwa ni daraja la kukuvusha kutoka hatua A kwenda hatua B. Kwa hiyo tuwe pamoja kila siku ya Jumatatu saa 1 kamili usiku kwenye kipindi hichi cha The Bridge, na utakuwa na mimi Jabir Othman Jabir hapa, mvushaji wa daraja hili. Karibu sana. The power of rebranding, namna gani unaweza ku rebrand kwa maana kuiboresha brand yako au chapa yako kutoka mwanzo kwenda kutoka katika hatua ya zamani kwenda katika hatua mpya, na hii ni moja kwa moja kuipa muonekano mpya, aidha ni bidhaa yako au ni biashara yako, na lengo kubwa ni kuwavutia wateja zaidi, kwa sababu tumegundua kwamba yani njia moja kubwa ya kuuza zaidi ni kufanya branding. Brandi kali sana ndo zinazouza. Leo ukiangalia kwa mfano Apple ni biashara, yani wateja tabia ya tunasema psychology of buyers au walaji maudhui huwa wanategemea sana na nini unaenda kuwa represent wewe kama brand. Ikiwa leo tunaongelea Siz Media, lakini Siz Media kuna watu nyuma yake, kuna Omari Zongo, kuna Jabir Othman. Je, Siz Media inasimama kuelezea nini inapokuwa hakuna Omari Zongo, hakuna Jabiri, inapokuwa kama chapa ya Siz Media? Ndo kitu ambacho tunaenda kuongelea sasa. Tukianza hapo tu, kwa muda kidogo tumekuwa tunafanya maboresho kutoka kwenye chapa yetu ya zamani ambayo ni Simulizi Zinaishi na kwenda kuwa Siz Media, ambayo Siz Media tunasema yenyewe itakuwa imegeneralize. Tumeona Simulizi Zinaishi of course ilikuwa imekaa sana kuelezea, ni mtu akisikia neno simulizi anajua ni moja kwa moja ni mazungumzo labda masimulizi ya hadithi ya nini, lakini nao tumekuja kama brand ambayo ni media na itakuwa ni online media ambayo kwa kifupi tu tumeona tuiite Siz Media, ambayo Siz pale S itakuwa imesimama kwa ajili ya simulizi, S na I simulizi, sawa, na hii Z huku itakuwa inaelezea zinaishi. Kwa hiyo tumeamua tuiite Siz Media kwa ajili ya kuiweka ki general zaidi kuliko ile mwanzo ambapo ilikuwa imeelezea ni kama masimulizi. Well, wakati tunataka kufanya rebranding, unajua kwanza tulifanya research kuangalia aina au tabia za walaji wetu, walaji maudhui yetu. Tumekuja kugundua vile vile ikabidi tuangalie pia washindani wetu ambao ni online media nyingine. Kwa mfano, ishu kubwa ambayo iliyopo kwenye online media pamoja na media zingine hizi ambazo ni media house kubwa, kunakuwa kuna relevance fulani ambayo inapatikana. Kwa mfano, unaweza kukuta media A ina labda kuanzia vipindi vyake vinavyokuwa asubuhi, wanaanzia labda na morning show. Ukitoka kwenye morning show ambayo inaanza let's say saa 12 au saa 11 mpaka saa 2, saa 2 na nusu. Baada ya hapo tena kinakuja kipindi ambacho ukisikiliza sasa, kibaya zaidi unakuja unakuta ni vipindi vya michezo. Kwa hiyo ukifikia around saa 3, saa 2 na nusu, saa 3, saa 3 na nusu, unakuta kila redio utakaofungulia wanaongelea michezo. Ukimaliza hapo unakuta watu wanaongelea tena habari za let's say labda ni stories za mitaani, yani ni vipindi vyote ambavyo vinafanana. Sasa kwenye Siz Media tukasema hapana, hii relevance inabidi tu tuachane nayo, inabidi tuje na vitu tofauti. Ndio maana sasa tumekuja na package tofauti tofauti kwenye Siz Media ambazo moja baada ya nyingine tutajaribu kuelezea, na hii ni kukuwekea utofauti na vile vile ujue namna gani ya muda gani sahihi wa kula maudhui gani na muda gani sio sahihi wa kupata maudhui gani kuliko ile relevance. Ndio kitu ambacho tumejitahidi, yani ule upekee tumejitahidi sana kuepuka kufata ule ule mkumbo ambao kila mtu yuko nao. Nadhani when I was young kuna somo moja kubwa sana ambalo niliwahi kufundishwa na luckily enough, samahani wadogo zangu wa Generation Z, nadhani tunaongelea kipindi ambacho back in 90s, miaka ya 90 tulikuwa tunaishi sana kisocial. Unajua tulikuwa tunaishi kijamii kwa sababu mtoto wa mwenzako alikuwa ni wa kwako, mtoto wa kwako ni wa kwako pia vile vile. Kwa hiyo nakumbuka kuna mzee wangu mmoja ambaye of course hakuwa baba yangu, hakuwa mzazi wangu, lakini kuna somo moja kubwa sana aliwahi kuniambia. Aliniambia, nadhani sio ilikuwa ni natural to behavior ambayo ilikuwepo. Yule mzee aliwahi kuniambia kwamba alichokuwa anakipenda zaidi kutoka kwangu, yani apart na wale watoto wote pale mtaani, nilikuwa ni mtu ambaye sitabiriki nitakuja vipi. Kila siku nilikuwa ni wa tofauti. Kwa hiyo anasema hata the way ambavyo salamu nilikuwa ninavyomsalimia hii shikamoo nitakaomsalimia leo tofauti na shikamoo ambao nitakamsalimia kesho. Kwa maana kama jana nilimsalimia shikamoo baba fulani, kesho nitaanza shikamoo baba, si nina nini, mazungumzo mengine tutasalimiana, ni mtu fulani wa ucheshi. Kwa hiyo kupitia kile ikawa imenimotivate mimi kujitahidi kuwa wa tofauti kila siku, kwa kuwa na improvement kila saa. Hiyo ndo ikanifanya niwe niko drifted na kupenda kuzidi kujivutia na kujiwekea kwenye personal brand. Personal brand ambayo imenipelekea sasa nikawa naona okay, hata pia biashara au kampuni it should change, lazima zibadilike, haziwezi kawa zile vile kila siku. Kwa hiyo nikajikuta tu mwisho wa siku nagundua kwamba creativity is the key na innovation is almost a new way of living kwa sasa. Kwa hiyo ndo maana najikita sana kwenye masuala mazima ya creativity and branding. Kweli tumejaribu kuweka baadhi ya vipindi, kwa mfano tulikuwa mwanzo Simulizi Zinaishi tulikuwa tuna Sports 24/7, which is tumeiacha vile vile kwa sababu wananchi nadhani michezo inapendwa. Yani one of the most thing ambacho iko loved sana kwenye nchi yetu ni michezo na nimekuwa ni most followed. Lakini vile vile kuna vitu tumeweka, nadhani kuna pink sofa pale ambapo kuna wadada watakuwa wanakutana ni mazungumzo. Sasa changamoto tuliyokuwa tumeipata, tulikuja baadaye wakati tunafanya rebranding, ndo nadhani kipindi ambacho Kenya kuliibuka yale maandamano, na that was the time when Gen Z, terminology ya Gen Z ikaja ikaerupt. Sasa mimi na creative team yangu tukaja tukagundua kwamba kwa nini mbona kama kuna gap ambao tumeliacha. Kwa tuna kipindi ambacho nadhani kitakuja maalum kwa Generation Z, we have to give them a platform waongee. Kwa tutakuja na kipindi ambacho kitakuwa ni wao tu. Hapo tuna expect mtangazaji audience iwe nini, yani kuanzia miaka ya 2000 ndio hiyo kibeba maudhui kikubwa. Yani Gen Z kama Gen Z tuwape platform wao nao waongee. Je, haya yanayoongelewa na jamii ni kweli au? Lakini vile vile mbali na hivyo kuna kipindi ambacho nadhani walemavu hawana sehemu ya kusemwa, ya kusikika. Lakini vile vile tuko kwenye mpango na tuko kwenye hatua za mwisho, tunakuja na kipindi ambacho kitakuwa maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu kushow. Yani hiyo tumechagua kabisa iwe ni special. Sio kwamba tunawatenga, lakini kitakachofanyika pale ni kwamba hata walemavu wenyewe wanakuwa na platform yao, kuanzia cameraman, kuanzia producer, kuanzia director, mtangazaji and everything. Wote watakuwa ni watu ambao wenye ulemavu, though watakuwa supported vile vile. Lakini lengo ni kuonyesha kwamba leo tuseme Maswa kuna mtu anajifungua mtoto ambaye ana ulemavu, moja kwa moja anakuwa affected psychologically, lakini tunatakiwa tumtengenezee mazingira ya kumuonyesha hata huyu uliyemzaa ni mlemavu, lakini still bado ana nafasi kubwa ya kufanya makubwa. Kwa hiyo tumeamua tuje na hichi kipindi ambacho tutakiita wheelchair, ambacho tunajivunia mimi na timu yangu, yani what we expected to be, yani imekuja na tulichokifanya imekuwa ni beyond our expectations. Unajua, yani picha ambayo tulikuwa tunaiona kwamba tunaifanyia rebranding Siz Media, lakini tunaiona hapa, yani tulikuwa tunaiona kesho, lakini baadaye tumekuja tumefanya kitu ambacho tunaiona miaka 1000 zaidi, kwa maana yani such thing very exceptional. Na uzuri timu yangu ilikuwa ni imekusanya vijana watupu, Kwa hiyo tunashukuru Mungu na Gen Z kwa mpango mzima hapo walikuwa wamefanya maboresho mazuri sana. Alafu sijui kwa nini walijisahau na wakuja kuweka kipindi chao. Well, cha kwanza cha moto kabisa nadhani ni hii The Bridge ambayo tunazungumza hapa. Hiki ni kipindi kipya ambayo itakuwa ni platform ya wewe mtu binafsi, kampuni, mfanyabiashara mdogo, kampuni kubwa, mfanyabiashara mkubwa. Yani litakuwa ni daraja baina yako wewe na mafanikio yako, kwa sababu kupitia kipindi hichi itakuwa ni platform ya wewe kujua wapi unakwama. Let's say jana umeuza kwa watu 10, kwa nini leo umeuza kwa watu 9? Yule mmoja ameenda wapi? Kwa maana hatutegemei ukiwa ni mfuatiliaji mzuri wa kipindi cha The Bridge kwamba leo uuze 10 kesho uuze 9. Hapana, tunategemea leo ukiuza 10 kesho wana double, even kama kuna uwezekano wa kutriple wanakuwa wanaongezeka zaidi. Lakini vile vile mbali na hivyo, kuna kipindi kipya ambacho kinakuwa kinaelezea, let's say ni tumekiita Sizpod. Nadhani Sizpod hii itakuwa moja kwa moja inakupa maujanja sasa mengine ambayo hupewi na The Bridge. Kwa maana kwenye Sizpod itakuwa ina cover sehemu tofauti tofauti. Kwa maana sawa, kuna maajabu ambayo unaweza ukaona umeona maajabu yote, lakini kuna maajabu ambayo hujaona. Let's say kwa mfano leo unaweza kukuta hujui kwa mfano apartment gani ambayo inakusanya watu wengi duniani kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hayo ndo sehemu za maujanja. Lakini vile vile kupitia Sizpod tutaongelea masuala mazima ya kunyanyua hamasa ya usomaji vitabu, kupata maarifa, kwa sababu watu wengi sana unajua wamekuwa ni wavivu sana wa kujifunza, na hata kwenye vitabu vya dini nadhani maandiko yapo yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini sasa tukaona inabidi tuchukue hiyo sehemu kwa kuwaletea kipindi hicho cha Sizpod. Lakini vile vile mbali na hiyo, tunakuja na kipindi ambacho sija ukaona unaijua sana Tanzania, unaijua Dar es Salaam, au unaijua Arusha, unaijua Moshi, unaijua Katavi. No, hauijui. Kuna story tulikuja tulikaa na timu tukaona kuna story za uongo sana zinatungwa. Kwa mfano tuongelee, let's say mtu anataka apangishe chumba Vingunguti. Kuna story nyingi sana kuhusu Vingunguti ambazo si za kweli. Kwa hiyo tukaona kuna area ambayo bado haijakuwa covered. Kwa hiyo tunakuja na kipindi ambacho kitakuwa kinakuelezea moja kwa moja kuijua Vingunguti vizuri, kuijua kama ni Kigamboni vizuri, kuijua huko Magoma, Madongo kuporomoka huko, tutazama ndani, tutaenda Mtwara huko Nachingwea, Newala, ndani ndani huko tuende. Hii ni kwa ajili ya kumpa urahisi Mtanzania kwamba hata leo akiwa amepata transfer, let's say anataka ahamishwe Katavi kikazi, anajua kabisa Katavi nikienda sehemu fulani itakuwa ni mazingira mazuri, kwa sababu hii tutakava, tutaelezea historia ya uhalifu, tutaelezea rekodi za kila kitu, ukatikaji wa umeme mtaa huo unakuwaje, sehemu gani nzuri ya kuishi, sehemu gani nzuri si nzuri ya kuishi, lakini kama umepangiwa ili uishi vizuri kuna vitu gani ufanye. Hiyo itakuja pia kwenye Sizpod. Lakini vile vile bila kusahau kuna vitu vingi sana, kwa sababu leo utasponsor tangazo lako, umeandika nauza viatu, sawa, lakini watu hawanunui viatu, unajua watu wananunua experience ya vile viatu, kwamba sawa nitanunua kiatu kutoka dukani kwako, lakini what will I experience from the starting point ambao nafika dukani kwako mpaka nanunua mpaka naenda na vivaa vile viatu. Sasa Meet Our Service hii ni program maalum ambayo itakuwa inamkutanisha mpokea huduma na mtoa huduma moja kwa moja, kwa maana ya kumuelezea zaidi, kuexplore zaidi, achana na zile dakika 5, dakika moja ya reel ambayo inapostiwa Instagram au Facebook, lakini itakuwa ina kipindi kirefu cha kujua moja kwa moja wateja wako wanasemaje. Kwa maana kwenye Meet Our Service tutaenda moja kwa moja direct kwenye kampuni fulani au kama ni biashara fulani, mfanyabiashara atajielezea huduma zake, lakini vile vile moja kwa moja tutaenda kwa wateja wake na wateja wake wanasema nini kuhusiana na bidhaa zake. Well, Siz Media tunashukuru Mungu kweli, kwenye upande wa sponsor tumepata masponsa wengi, lakini kwa kuanzia nadhani tuna hawa Kudos Fit, sawa. Hawa ni wataalamu wa masuala ya supplement zote zinazohusiana na masuala ya afya, mazoezi. When you want to be healthy, Tunajua afya ni mtaji, kwa hiyo kupitia Kudos Fit tunajua afya yako ndo mtaji wako utaipata. Lakini vile vile tunao Hamanasi ambao ni one of the best relocation service provider ambao popote unapotaka kuhama wana experience ya kutosha, wana wafanyakazi wenye experience ya kutosha, huduma zao ni nzuri, nadhani mashuhuda ni wengi. Lakini vile vile moja katika wadhamini ambao tuko nao nadhani ni Brand 99 ambao ndo kwa ujumla sasa imefanya hii rebranding ya Siz Media. Lakini vile vile tunao Smart Genge, tunao Daru Coffee, tunao Gahawa Coffee. Kwa hiyo in short, kwenye masuala mazima ya wafanyabiashara wako wengi sana. Tunao Chupro bana, kwa mahitaji yote ya nguo za ndani za kike za kiume, Chupro bana ndo chimbo lenyewe la kijanja, kwa maana ukienda unapata kila aina ya nguo ya ndani, kuanzia nguo ya mtego, kuanzia nguo ya heshima, nguo ya nini, lakini zote nguo zinapatikana. Kwa hiyo hao ni baadhi tu, lakini wako wengi. Tunao almost wadhamini 30 au watu 30 ambao wamejitokeza. Ya TNM Photo Studio, hawa ndo kwa kiasi kikubwa sana watasimamia production zetu zote za vipindi vyetu. Kama kuna TNM Photo Studio ambao wako yani the best, one of the best recording studio, wanaweza wakafanya hii kazi, kwa nini tusiwape hiyo kazi? Kwa hiyo kuna vipindi tutakuwa tunazalisha wenyewe, lakini kuna vipindi vile vile tutakuwa tunazalisha kwa ushirikiano na TNM Studio. Well, tunapoongelea Siz Media sawa, yani tunasema vision yetu ni kuwa yani very innovative sawa, na chanzo cha uhakika. Kwanza wabunifu, lakini vile vile ni chanzo cha uhakika wa taarifa, lakini sio tu taarifa kama wanavyotoa wengine, lakini vile vile taarifa ziwe katika namna fulani, yani the way zinavyowasilishwa, na pia vile vile ni taarifa za kina, kwa maana ya zitakazo sawa. Kuna story tumeipata, sio tu iende public, lakini tunaangalia pia impact yake, je, itakuwa nini? Lakini vile vile Siz Media hatuko kwenye masuala mazima ya kutoa taarifa kuhusu watu. Hiki tumeplani iwe ni chombo zaidi cha kutoa elimu kuliko kitu chengine chochote. That's why ndio maana ukiangalia hata vipindi vyetu vingi vimebase sana kwenye kutoa taarifa yenye maarifa ndani yake. Kwa hiyo one of our best mission ni kwamba tuwe ni watoa taarifa zenye maarifa. Kuhusiana na rebranding nyingine siwezi kuongelea, lakini sasa itategemeana na mahitaji ya na Gen Z. Unajua, kwa mfano siwezi kasema kwamba hatuwezi tukafanyia rebranding. Kwa mfano ukiongelea kwenye rebranding tunaongelea Xiaomi kwa mfano. Yani hii ni rebranding moja ambayo iliwashangaza sana watu. Ukiangalia Xiaomi ilikuwa logo ni ya square mwanzo, lakini imekuja kufanyiwa rebranding na hela ambazo zilitumika kwenye kufanyiwa rebranding ukifuatilia zitakushangaza. Na rebranding yake iliyofanyiwa ni ile tu shape ya nje kutoka kwenye square iliyopo na kuwa ni square ambayo ilikuwa ina pembe na kuwa ni rounded square. Kwa hiyo hatuwezi kujua, tunaweza tukaja tukafanya rebranding baadaye kwenye Siz Media ukashangaa kuna S kubwa, tukaja baadaye tukaamua kwa nini S iwe kubwa, lakini tukawa tumetanuka zaidi tukaamua S iwe ndogo. Kwa kwenye issue ya rebranding so far so good, hatuwezi tukasema kwamba itakuwepo au haitokuwepo, lakini itategemeana na wakati utakuwa unahitaji nini. Na speaking of brand nyingine, well, Siz Media tumeamua ni kama brand, so tunategemea kutakuwa na sub brands ndani yake ambazo, lakini hizo ni kwa baadaye. Yani that is the brand architecture ambayo tumeiweka. Siz Media itakuwa ni kama mama kampuni mama, lakini baadaye tutakuja tutakuwa na Siz Digital. Sawa, Siz Digital hii itakuja itakuwa na vitu vyake maalum. Hii ni the bridge ya Siz Media ambayo tunasema ni daraja la kukutoa wewe kutoka sehemu uliopo, wewe mfanyabiashara mdogo, mjasiriamali, umeanza machinga, wewe mama ntilie, mpaka makampuni makubwa, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine zaidi.
Mimi kwa jina ni Jabir Othman Jabir, na ndo utakuwa na mimi katika kipindi hiki. Leo niko mwenyewe, lakini tegemea kipindi chengine tutakuwa tuna watu tofauti tofauti. Lengo la kipindi hichi ni kupata ujuzi na maujanja zaidi ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa maana kiuchumi, lakini vile vile kimaarifa. Kuna siku tutaongelea kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano hapa hapa kwenye The Bridge. Ni wewe tu, kwa hiyo kuwa pamoja na sisi. See you next Monday. Ciao.